Ungependa kitu gani hasa mtoto wako ajue kupitia Lovey Dovey? Maana kuishi kuanzia miaka 2 mpaka sasa na miaka 10 na hujakaa naye tena inaumiza. That's something that I know kwa mama hasa aliyepata mtoto wake akiona anachukuliwa na akiona mtoto wake na anazuiliwa kwenda kumuona, alafu anapelekwa Segerea. That story is very sad story.
Yeah. Nampenda. Na of course niliwish kwamba iko siku nitakuja kumhadisia. Unajua kama unavyosema, siwezi jua yeye kwa upande wa pili anasikia, yani unajua hamuoni mama, anajua mamake yupo, you know? Kwa hiyo sijui yeye katika moyo wake amejengewa kitu gani. Yeah. Lakini nimekuwa nikimwomba tu Mungu kwamba asinisahau. Na yani nimejitahidi Diva. Nimejitahidi sana sana sana. Ndio maana kwamba mpaka nimefikia hatua ya kukaa jela. Yani nime experience maisha ya jela yalivyo kwa ajili yake. Kwa hiyo nikasema iko siku atakuja kujua, lakini sijui pia kwa upande huu wa sasa hivi huko anajua kitu gani. Kwa sababu hata hapa ninavyoongea na wewe nimekuwa namuona, lakini sasa hivi huu mwaka wangapi? Nadhani tangu nimemuona mwaka juzi.
Hujamuona tena
Sijamuona. Na naambiwa tu yuko busy shule, unajua hivi na hivi. Najua watoto wako shule, lakini sio kwamba mtu anakosa likizo ya kumuona, kwa sababu mwishoni ilibidi nikubali hiyo situation kwamba naenda kumuona labda saa ingine ofisini kwake au saa ingine kwa mfano kuna siku walikuwa sijui shoppers, I mean shopping, kwa hiyo naenda kukutana naye tu kama sio mnakaa tu pale nusu saa. Hey, yani sipati nafasi ya kukaa naye hivi, like hata nikae naye labda hata masaa labda hata matano au hata siku nzima nisilale naye, lakini umeona.
kama mtu baki.
Sasa kwa mtu mwingine anaweza, yani sijajua yeye mtoto kwa upande wake, kwa sababu sasa hivi kameshakuwa kakubwa, miaka 13.
Na ni binti.
Kwa hiyo sijui anawazaje kwa mamangu, maybe sijui hanipendi, sijui atakuwa anawaza vipi, lakini nimefight sana yani.
Lovey Dovey.